It's your boy DJ Jake is right here kama kawaida. Hii nafikiri muizoee bwana, au sio? DJ Jake is right here. Tuko hapa kwa ajili ya jambo lile lile ambalo tunafanya daily, na kama hujasubscribe ni wakati ambao unatakiwa ufanye hivyo, kwa sababu kuna vingi sana vinakupita kama kijana na kama mtu ambaye unatakiwa utumie utandawazi kwa ajili ya kujinufaisha na kutengeneza vitu vingi sana. Studio ni leo hapa kwenye social pod ya Geric Media Live, siko mwenyewe, niko na mrembo, the beautiful lady, mtu mwenye babati yake hapa, Queen Ceccy. Karibu sana.
Asante.
Ndio, mambo yanaendaje?
Salama.
Uko fresh?
Yeah, I'm good.
Long time, long time.
Yeah, sure.
Yeah, lakini tunashukuru Mungu pia ametupa nafasi ya kukaa pia na wewe, bosi mkubwa. Queen Ceccy, kitu tunachokifanya hapa pamoja na vyote, lakini pia lengo kubwa ni kuwasaidia vijana. Yaani kijana mimi na vijana wenzangu ambao tunajitafuta at least tutengeneze uchumi wetu, maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo kupitia watu kama ninyi ambao mmefanikiwa, mtatufungua akili, lakini pia tutajua namna ambavyo tukaanza pia na sisi tukasimamisha uchumi wetu na life likaenda, mimi na vijana wenzangu huko mtaani. Sawa bwana. Kwa ufupi sana tumfahamu Ceccy ni nani, anatoka wapi and whatever. Tunamuona Babati hapa anaiburuza, iko mabegani. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ceccy ni binti wa makamu anasema, right?
Uh-huh.
Yeah, mimi ni mzawa wa nimetokea Arusha, nyumbani ni Arusha.
Hey, yara moja.
Yeah, lakini ni mzawa wa Tanga.
Yeah. Ndio.
Yeah, mimi ni mtu wa Tanga ila wazazi walijenga Arusha, kwa hiyo tukakulia Arusha.
Naam.
Yeah. Chuo nimesoma Iringa. Yeah, nilichukua wanasema mchepuko wa sheria, right? Yeah.
Ah, kumbe mtatufunga hapa leo eh. Okay.
Yeah, so then kilichonifanya mpaka nimejikuta niko Babati, nilikuja kwa dadangu.
Naam.
Dadangu yuko hapa Babati, so nilikuja, nilivyotoka chuo nilikuja kwake na vyote mnavyoviona ndipo vilipoanzia.
Ndio ilipoanzia hapa.
Yeah.
Na kwa mara ya kwanza kuja Babati ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka juzi if I'm not mistaken.
Mwaka juzi 2022.
Yeah.
Alright. Na ulivyokuja kwa sister ilikuwa ni issue ya kutembea au kuna plan ya kuja kufanya kama mwanasheria au whatever?
Ah, no, nilitoka chuo nikasema let me just go kwa dada nika pumzike.
Yeah. Ukapumzike kidogo. Baada ya kufika Babati ukatulia kwa sister pale miezi kadhaa, unakula, unakunywa, unalala.
Yeah. Yeah.
Ikawaje sasa hujaamua kurudi Arusha?
And then what happened?
Yeah.
Kwanza nilikuwa si, yani akili yangu ilikuwa sio kufanya juice, nilikuwa nataka nianzishe microfinance. Yeah, I remember.
No, yani ile umetoka shule ukasema sasa inabidi nikapumzike kwa dada Babati. Inawezekana ikawa ndo mara ya kwanza ulikuwa umekuja Babati, si ndio?
Ah, yeah.
So ukachili kwa sister, ukala maisha, ukaenjoy Babati yetu, na mwisho wa siku ukang'ang'ania Babati.
Ah, okay.
Kitu gani kilikufanya ung'ang'anie Babati hapa hujarudi huko na nini?
Ah, okay.
Yeah.
Unajua, I just love my sister. Napenda kukaa naye, I'm free kukaa naye, alafu ni mtu ambaye ana madini sana kichwani. Yaani ukikaa naye literally utajifunza tu kitu.
Okay.
Yeah.
Okay, kutoka kwake.
Yeah.
Kwa hiyo
Alafu yeah, nikawaza tena kwenda kwa wazazi, naenda kwenye rules and regulation hivyo.
na ushakuwa binti wa makamo, so ukaamua kustay.
Yeah, sure. Yeah.
So kutokea pale shule yako uliosoma na vitu ulivyosoma ukaamua kuvitia mfukoni, ukarusha kwenye kabati kule, ukaingia kwenye ujasiriamali. Mara ya kwanza tunakutana ilikuwa ni, I remember ilikuwa ni issue ya ubuyu kama sikosei, was it ubuyu? Yeah, ulikuwa unatengeneza ubuyu and wherever. So kutoka kwenye ubuyu ukaingia kwenye juisi, juisi sasa hivi nguo, nguo tunaona ma airport and wherever, utatupitisha huko. Lakini tunatamani tupate story kwa ufupi namna ambavyo umetoka shule, umeingia mtaani, sasa hivi umetengeneza uchumi.
Ah, okay.
Yeah.
First of all, nilivyotoka chuo, as I said, nikakaa kwa dada.
Yeah.
Sikukaa tu just kukaa, nilikaa kama miezi kadhaa and then later nika practice mahakama ya mwanzo hapa Babati.
Aha.
Yeah, nika practice pale kwa muda mfupi and then nikajiona kwamba nina hii kitu ya biashara na spirit ya biashara ndani yangu. Kwa sababu
Pamoja na kufanya kazi za sheria, lakini ukajihisi unapaswa kufanya business.
hata nilivyokuwa shule, chuo nilikuwa mtu mtundu, nanunua viatu nauzia wanafunzi wenzangu hivyo. Kwa hiyo nikajikuta nikasema why naweza nikafanya hiki kitu, you see, eh?
Yeah. Yeah. Ndio.
Yeah. Kwa hiyo before hata kuja kwenye juice nilikuwaga na wazaga microfinance.
Yeah.
Na nakumbuka Babati nimekuja mgeni hivyo, kwa natembea naangalia microfinance zilizopo, kutafuta location. Then ukikaa ukiangalia mtaji ni mkubwa wa kuanzisha.
Wa kuanzisha.
Yeah.
Yeah, na zile sheria za BOT pia na nini, yes, yeah.
Yeah, sure, yeah. Ndio hiyo siku I remember nilikaa nikawaza nikasema Unajua unaweza ukainvest kwenye kitu kidogo, then ukawa serious nacho, then ukakitengeneza kikawa kikubwa, then ukasurvive.
Yeah. Yeah. All right.
Yes, kuna hivyo vitu vidogo nilivyokuwa naviwaza, then nikasema kwa nini nisiuze juisi? Lakini hizi juisi nitaziuzaje? Umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Wakati unafanya kazi pale mahakamani, were you paid? Ulikuwa unalipwa?
Apa, I was not paid, lakini nilikuwa napata hela. Mahakama.
Yaani tunamaanisha kwamba like ulivyoenda kuomba ile nafasi bana, nataka nijitolee, nimesoma and wherever, ulikuwa unalipwa kama sehemu ya kazi?
Hapana.
Ulikuwa haulipwi.
Yeah.
Lakini wewe nia yako ilikuwa ni kujitolea kuapply kile kitu ambacho umekisomea.
Yeah, sure, yeah.
Alright, after that ukaona ngoja nifanye business.
Yeah.
Ukarudi mtaani kwa sister, of course naamini kwamba ulibaki kwa sister pale pale, si ndio?
Yeah.
Wazo la kwanza la kutengeneza kitu, ukawaza kitu gani cha kufanya? Kwa sasa naingia kwenye business, hii mambo ya kazi naachana nayo, naanza kwenye business.
Yeah.
Uliwaza nini cha kwanza cha kufanya?
As I said, niliwaza microfinance. Yeah, hiyo ndo ilikuwa kitu changu cha kwanza kuwa
Vitu vya hela.
hiko ndo nilikiwaza cha kwanza kabisa, ilikuwa ni microfinance.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Na hukuweza kuifanya au uliiendea kwa hatua fulani?
Yeah, niliendea kwa hatua fulani and then later, as I said, ukikaa unaona mtaji unakuja ni mkubwa, ni M, yani milioni ngapi huko, yani ni mkubwa mtaji, you see?
Yeah, wa kuanzisha.
Yeah, wa kuanzisha.
Ndio.
Yeah. Then nikajaga kuwaza nguo. You see, ya nguo hizi, ya mavazi haya yenyewe, acha hizi za ujanja ujanja.
Yeah. Mavazi nini. Yeah. Ah ah. Yani yeah.
Ya suti za watu makazini hivyo.
Yeah.
Pia nikaja kuona mtaji wa nguo ambazo nilikuwa mimi nazitaka ulikuwa pia ni mkubwa.
Yeah.
Yeah. It's ndo nikatuliza akili, nikasema hapa nimetoka chuo bado nina ile akili haijatulia.
Yeah. Ya kuwaza vile vitu ulikuwa ukiviishi chuo, ukiviona kwa watu na it is possible to apply. Okay?
Yeah, sure, yeah.
So ukajishusha down.
Nikajishusha, nikaona kwamba unajua ukikaa hivi, kwa mfano ukikaa na simu yako, unaona ni kwa mfano wewe umeanzisha hii media yako, si ndivyo eh?
Yeah. Naam, ndio.
Una hustle ili ikue kama Millard Ayo huko, we hope for the best, si ndivyo?
Yeah.
Lakini ukikaa ukiangalia media ya Millard Ayo kwa mtu mwingine anaona it's easy, you see, nikitoka chuo nitaanzisha hiki kitu kama Millard, lakini wewe you are here, unaona kwamba sio rahisi.
Sio rahisi, yeah. Alright. So ukaingia kwenye ubuyu pale ukapiga piga, ulitumia kama muda gani kufanikisha zoezi la kutengeneza ubuyu na kuanza kusupply kwa watu? Ile tushaacha pale sasa, nimeingia sawa. Kila kitu nimekishusha, mawazo yangu makubwa haya inabidi sasa niyashushe kidogo chini, nifanye vitu vidogo dogo ili niendee vikubwa. Ulitumia muda gani kwamba umeshashuka, ukaanzisha swala la ubuyu, umepata bidhaa ya ubuyu tayari, umeanza kuingia sokoni? Ni juisi, haikuwa ubuyu.
Yeah.
Alright. Mtaji ulipata wapi wa kutengeneza juisi na nini?
Okay, so unajua ukitoka
Na kwa nini uliwaza juisi kwa sababu ungeweza kusupply vitu vingine vingi huko Babati?
As I said earlier, kwanza nilikaa niliwaza juisi kwa sababu nilijua, unajua chakula kikiwa kizuri kila mtu anakidemand.
Yeah.
Ni jinsi tu unavyokipika.
Ndio. Chakula kizuri.
Chakula kizuri mtu atakifata. Mtu mwingine anafuata chakula sio kwamba ni kizuri, anafuata jina.
Okay.
Kwamba nimsikie huyu mtu everywhere, hebu niende, unaona?
Yeah.
Lakini mimi nikasema sasa hizi juisi mimi nitaziuzaje? Umeona?
Yeah.
Kuliko kutoka kwenye bei za 500 mimi niuze juisi 10,000, 5,000, nitaziuzaje? Ndio nikaja na akili kwamba I have to brand my product. Ni juisi zile zile lakini I have to brand it.
Uziwekeka kitu fulani ka utofauti, yeah.
Ehe, yeah, sure. Nikawa namfuatilia sana huyu kaka yuko Dar anajiita macjuice.
Mac juice.
Yeah.
Ah, wewe vitu vyako vya mbele mbele wewe. Yes.
Jinsi anavyo brand juisi zake, yani ujanja ujanja, unajua ni ujanja ujanja, ni juisi zile zile but yani ni ujanja ujanja, you see, yeah.
Yes, yeah.
Ndio nikasema basi nitauza juice lakini nitauza kwa namna tofauti, nitakuwa na packages, nitazibrand, nitaziita jina, yani yeah.
Yeah. Alright. Na hii ni pengine elimu ambayo uliipata shule kule au ni elimu akili hizo ulizipata baada ya kufikiria sasa inabidi niingie kwenye biashara ukaanza kuchimba madini ya biashara, au ni madini ambayo uliyapata kwa sister kama ulivyosema kwamba sister ni mtu wa madini, ukikaa naye unaokota?
Naweza nikasema dada yangu amechangia. Yeah, kwa sababu nakumbuka kitu ambacho dada yangu alikuwa ananiambia, unajua kile kipindi unamaliza chuo kuna wenzako unakuwa umemaliza nao tena.
Amechangia.
Alafu unakuta wenzako anaendesha mandinga, maana unajiuliza wote tulikuwa chuo.
Yes.
Hii gari ni almost milioni hata 40, amepata wapi hela?
Ndio, mpata wapi?
Kwa hiyo unakuwa unachanganyikiwa. So my sister, remember, alikuwa ananiambia usiangalie social media.
Yeah.
Unakuta huko kuna vitu anavifanya wewe huwezi kuvifanya.
Kuifanya
Ukiambiwa fanya hiki kitu ili upate hiki, huwezi kufanya.
ni ngumu.
Kwa hiyo tuliza akili, you believe in God, right?
Yes.
Kwa hiyo tuliza akili, mwamini Mungu atakupa Pa kuanzia.
Alright.
Yeah.
Kwa mdada kama wewe mzuri, mrembo, una elimu kichwani, umetoka chuo, uko vizuri. Hukuona kama pengine kuuza juisi ni kitu kinaweza kikakushusha hadhi labda? Unajua zile mimi nimesoma University of somewhere.
Okay.
Niuze juisi kweli au ni nikapambane hii career yangu ndo ni brand hapa juu?
Okay.
Ukuona kama like utashuka na nini? Kitu gani kilikupa ujasiri wa kufanya hivi vitu vidogo dogo?
Okay. Kwanza hapana, sikuona kama nitashuka. Unajua katika vitu ambavyo vinafanya watu wanashindwa kuendelea, hata ukipita kwenye hizi social media unaona ni mtu atanionaje, atanifikiriaje.
Yeah. Yeah.
Sijui umenielewa?
Ndio, ndio.
Kwa mimi siangalii mtu atanionaje, mtu atanifikiriaje. Sawa, kwa sasa hivi wewe unaona kwamba mimi nimejishusha, lakini product yangu itakaposimama wewe mwenyewe utaona mfano kwangu.
Yes.
Sijui umenielewa?
Kabisa.
Mimi nauza juisi 5,000. Sijui umenielewa?
Yeah.
Niko tofauti na mtu ambaye anauza juisi 500 anatembeza.
Au 1,000, yes.
Mimi nipo kwenye ofisi. Sijui umeelewa? Ya kwa mimi nikitaka kufanya kitu changu, mimi siangaliagi mtu atanionaje, mtu atanifikiriaje.
Nakuelewa.
Mimi naangalia mia yangu ambayo naitafuta isiyokuwa na manyanyaso kuliko kukaa kutafuta 200 ambayo ina manyanyaso. Kwa hiyo mimi when it comes ku struggle, yani mimi naweza nikaamka nikasema nataka kuuza karanga na siogopi, nahangaika ma supermarket Mgendi wapi, naambia na karanga zangu nataka kuzila na namsumbua.
Yeah.
I don't care unachoniona, kwa sababu kuna mtu mwingine akikaa anamuona huyu dada as you said, sawa ni mzuri ana muonekano wake, lakini anafanya chochote kile ili mradi atafute mia yake.
Yeah. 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 Ili mradi kutengeneza. Yeah. Watoto wa mjini wanasema piga simu mpaka simu zipokelewe.
Yeah, kwa mimi hapana.
Alright. Kwa hiyo hiyo haikukupa tabu kidogo. Na ile day one unaanza biashara yako, ulianza na mtaji kama shilingi ngapi? 10,000, 50,000, milioni, 80,000.
Nilianza na mtaji wa 80,000. Tena is more than 80 kwa sababu logo ni 80 kwa 30 ni kama ngapi?
80, 30 kwa 80, 110.
Ya, tuseme hivyo ni kuweka vyote.
Kama 110,000.
Yeah, sure.
Na hiyo ni gharama ambayo umenunua vifaa vya kutengenezea juisi na hizo branding ulizosema kwamba utai brand and wherever.
Kila kitu, matunda ya. Ya.
And na brand wakati unaanza ilikuwa ni this one tunayoiona hapa ama hii ni baada ya kuwa umegrow? Kwa sababu naona hii ni printed kabisa bottle. Hizi ni za mambele hizi, eh? Kwenye kamera pale hii ni branded kabisa, yani chupa imeprintiwa moja kwa moja, imepakiwa. Ulianza na hizi ndo za 80,000 hizi ama zilikuwepo zingine ambazo tofauti na hizi wakati unaanza?
Okay, hii ni ya tatu, I remember. Nilianza ya yeah, you update it, sure, yeah.
Oh, kwa hiyo una update pia biashara yako. Okay.
Nilianza na ya kwanza, nikaipeleka mjini, nikaiangalia, nikaja, nikapata idea nyingine.
Yeah.
Na ilikuwa kama hivi lakini ilikuwa ni rangi ya chungwa. Yeah, and then later nikakaa nikasema hapana, nipate kitu black.
Yeah.
Hiyo ndio itakuwa ni ya mwisho, yani sibadilishi tena.
Ubadilishi tena.
Yeah, ndio ikaja hiyo. Kwa hiyo mnaoiona hapo ni ya tatu.
Ni ya tatu.
Yeah.
Na hivi tunavyozungumza tangu huo mwaka ulioanza 2022, si ndio? Mpaka leo hii upo kwenye mtaji wa 80,000 bado?
Hapana.
Yeah, tumepanda panda kidogo.
Mno.
Vitu vimebadilika.
Yaani mno, nisiwe muongo.
Yes, of course mimi nakuona namna vitu ambavyo vinabadilika, umepiga hatua ndefu sana. Sasa lengo la kukuita hapa na kuzungumza na wewe ni tutaka tuzungumze na yule mwanafunzi mwenzako ulimaliza naye chuo. Alafu mpaka leo yuko nyumbani, yuko kwa mshikaji wake, yuko kwa washikaji, hajajipata. Yaani hamna kitu kinamsaidia kuingiza pesa, hata hiki hata kimoja. Kazi yake aliyoisomea bado hajapata sehemu ya kuajiriwa. Nyumbani yupo anakula kwa sababu kula nyumbani kuishi ni bure. Lakini yeye kama yeye ana mahitaji yake binafsi na ana mipango na ana malengo ya kufanikisha mbele, ila pesa haziingii.
Okay.
Tunamsaidiaje huyu mtu aweze kuingiza pesa kama kijana mwenzetu? Mimi na vijana wenzangu wale tunafanya nini?
Okay.
Yeah.
Kwanza nachoweza kusema,
Ndio.
haijalishi niongee upande wa wanaume, sharobalo sijui handsome nini nini, upande wa wanawake sijui beautiful sijui ni nini.
Yeah. Urembo kama wewe hapo. Yeah.
Yeah, sure. Usiweke muonekano mbele. Ukiweka muonekano mbele utakufelisha, kwa sababu unapoweka muonekano mbele utataka kuanza vitu vikubwa.
Yes, kama mimi nimesoma, ni mrembo, tauzaje karanga mimi bwana?
Ehe, yeah. Sure, ya, nataka nifungue saluni hata ya milioni 5, yani iwe na kila kitu. You see, ukijiangalia milioni 5 huwezi kuafford.
Yes, kwa wakati huu, yeah.
Sijui kwa wakati huo huwezi kuafford. Mka unajijua, mimi ni mzuri, mimi nina hiki. Sasa kwa nini wewe muonekano ukusumbue?
Yeah. Ndio.
Eh?
Yeah.
Kuna wanaume wengine wanaenda kwa wanawake ambao wanachakalika, sio hata waliosoma. Yaani anajua huyu nikimpa 50 kesho anaweza kumake 100.
Wanao, yeah.
Anatulia pale. Na wapo wasomi.
Ndio.
You see?
Yes.
Ya, kwa hiyo sasa cha kwanza tutoke kwenye hiyo muonekano. Alafu cha pili mimi nasema opportunities zipo nyingi nyingi nyingi, ni fursa za biashara.
Kwa maana ya fursa.
Niongelee upande wa biashara, tuache upande wa ajira.
Yes.
Fursa zipo nyingi nyingi nyingi. Cha msingi usiangalie ni kitu gani. Kwa mfano mimi nikiajirigi wadada pale ofisini kwangu, nawaambia sio lazima ufanye kazi kwangu for the rest of your life.
Ndio.
Unaweza ukafanya kazi kwangu kwa malengo. Mimi ukija kwangu na kufundisha kutengeneza juisi, na wengine wanatengeneza nzuri kuliko hata mimi, mpaka nasema hapa ndo ni mimi nielekeze, mbona hiki sicho ambacho nimekufa.
Ndio. Mbona hii sikuwa nakijua eh.
Yeah. Kwa mimi nawaambia unaweza kaa huko kwangu ukatengeneza ile juisi, si ndivyo?
Yeah.
Mimi nakulipa hela hata kama sio kubwa, lakini katika ile hela ukaiweka, ukaigawanya katikati kwamba natumia hii naweka hii hapa. Sijui umenielewa?
Yes.
Kesho na kesho kutwa mimi nafurahi mtu anyambie, dada, nimependa hii kazi ya juisi, naona inalipa. Mimi naomba sasa nitoke kwako nikaanze kwangu. You see?
Yes.
Kwa hiyo unafanya kitu kwa malengo. Umenielewa?
Yes.
Yeah. Kwa hiyo tusiangalie mionekano na
Lakini pia tukubali kwanza na kidogo.
yeah, of course tukubali kuanza na kidogo, kwa sababu trust me, ukiheshimu 200 au ukiheshimu ile 100 utaiheshimu 10,000.
Na kidogo. Yeah.
Ukidharau 200 hata upewe milioni 10 hapa, hutokuwa na nidhamu nayo hata kidogo, kwa sababu ile 100 ulishindwa kuiheshimu.
Hata kidogo.
Na katika kitu ambacho watu hawajui, kwa mfano tuongelee hili japo hujaniuliza, mimi nina biashara ya nguo.
Yeah. Yeah, tulikuwa tunakuja huko eh. Ili tukapande na ndege pale.
Okay?
Yes. Eh.
Yeah, sure.
Ndio.
You see, katika hii biashara nguo zipo nyingi, lakini mimi nilikaa nikasoma mji wangu, nikasema hawa watu nawaletea nguo za 15,000, 8,000, 7,000, lakini naenda kutafuta ule mtumba ulio nyooka.
Yeah. Nyooka.
Sijui umenielewa?
Yes. Yes.
Kuna muda kwenye maisha huku usitake faida kubwa. Unapoweka faida ndogo inatoka haraka kuliko unataka upate faida ya 50,000, utakaa mwezi kuitafuta 50,000.
Yes. Sahihi kabisa.
Lakini unavyoitafuta 200 inakuja inatoka haraka. Unajikuta wewe mpaka upate mwezi, kwa mwezi upate 50,000, mimi kwa 200 kwa mwezi a lot, yeah, of course, a lot of money, you see.
Mara mwezi tayari ushapata 15,000. Yes. Sure, yeah.
Na tuachane na mambo ya social media. Jikubali wewe mwenyewe, jiamini wewe mwenyewe, maisha ni popote. Sio kwenye biashara tu, hata kwenye kazi.
Yes.
Tuache kuchagua kazi. Okay, mimi nimesoma sheria, lakini nilivyokuwa mahakamani nili practice kama masijala. I didn't care what nilichokuwa nacho.
Yes.
Mimi nilitaka nikae pale, ni practice nilichokisoma darasani, nikifanyie kazi.
Naam.
Sijui umenielewa? Nilikaa kwenye ofisi kama masijala.
Nakusikiliza.
I didn't look nilisomea kitu gani.
Mambo ya sheria ukaweka pending.
Yeah.
Alright. Kwa hiyo unawaambia hawa wenzetu ambao mmesoma nyinyi watu mliosoma university kwamba cha kwanza tuweke professional zetu chini ili tukabiliane na maisha.
Sure.
Lakini cha pili tuanzie pale tulipo, mazingira yatuzunguka.
Sure. Yeah.
Sasa unajua ukiwa umesoma kuna namna fulani jamii inakutema, inakuangalia. Umeona yule bwana ni msomi. Tunampaje ujasiri huyu kijana ambaye amesoma aweze kukubali hata kama ni kuomba vishughuli vidogodogo kama ambavyo ulienda mahakamani, ungeweza kwenda hata kwenye ofisi nyingine yote, labda usafi, kampuni ya usafi ukaingia kule, kampuni za ujenzi ukafanya nini, ili mtu atoe kitu kichwani kule alichobeba kuhusiana na elimu, aweze kujishusha chini kutafuta hizi fursa ndogo ndogo ambazo haziendani na professional, lakini pia watu wengine wanazidharau ikionekana unazifanya wewe msomi.
Okay.
Tunampaje ujasiri huyu?
Okay, nitaenda na mfano.
Ndio.
Shuleni walimu walikuwa wanapenda kutuambia umekuja shule peke yako, utarudi peke yako.
Utarudi peke yako. Yes.
Wewe umekuja umeungana na mwenzako, anajua kilichomleta shuleni ni huyu, kama anafanya ujinga ujinga tuseme, sijui kama anatumia lugha nzuri, wewe unafuata mkumbo. Kesho na kesho kutwa unakuta mwenzako ni wale watoto ambao hawachapi, wewe kitaenda kukukuta.
Yeah. Kwa maisha fresh, yes.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo narudi hapo hapo. Kama mimi najua maisha yangu personally, najua maisha yangu, najua expenses zangu, sijui umenielewa, najua si vitu gani napenda, najua vitu gani sipendi, sijui umenielewa.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuache kuangalia nani atanionaje. Wewe unajua maisha yako, umepanga, unalipa kodi, unahitajika kula.
Yeah.
Kama ni mwanaume kuna mtoto pisi unaitaka, inahitaji kuhudumiwa. So utakapoangalia how will people see me, you will never succeed in life.
Yeah.
Wewe jua mahitaji yako, wewe jua unataka nini, na kila kitu as I said unafanya kitu kwa malengo.
Yes.
You see?
Yeah.
Kwa mfano mimi, I won't sell juices fresh forever. Sijui umenielewa?
Yeah.
Like right now nipo kwenye experiment, sawa? Mungu akijalia even next year mtaziona hizi, mimi nashindana na Azam, mtazikuta supermarket kama Azam zinavyouzwa. Kwa hiyo nimefanya kwa malengo, nimeanza kubrand Queen Ceccy, jina tayari lipo.
Vitu vingine.
Alright.
Umenielewa?
Yeah.
Lakini malengo yangu sio kubaki kwenye fresh. Malengo yangu mimi na Azam tukae pamoja.
Mzungumze business.
Sijui umenielewa?
Kwa hiyo hapo kusudi apate ujasiri wa kuweza kushuka, ajiangalie yeye mahitaji yake na namna ambavyo anatakiwa kuyatimiza ili ampe power ya kufight.
Na asiangalie jamii itamuonaje.
Alright.
Kwenye haya maisha it's you. Hata mke na mume, mimi naweza nikawa mke ni mwema, wewe mume you are not.
Yeah.
Tunapokufa judgment zetu are not the same. Kwa sababu wewe ulikuwa unatenda dhambi, you think utachomwa na mimi. Mimi na judgment yangu, wewe una judgment yako. Kwa hiyo live you, do you. Dadangu alikuwa ananiambia unataka nini? What do you want?
Wewe kama wewe.
Kama unataka ndoa, then go and get married. Kama unataka kumiliki vitu vyako before hujaingia kwenye maisha mengine, then do it. Kama unataka mtoto, zaa. What do you want? Wewe kama wewe.
Yes.
Ukishajijua what you want, basi utajua nini cha kufanya kwenye haya maisha.
Alright. Kuna sisi ambao tayari tushasoma lakini mwisho wa siku tumeona vyeti sio mchongo na tumekubali na tuko tayari kushuka na kufanya shughuli zingine.
Yeah.
Na mawazo tunayo, tunatamani tufanye vitu fulani vitu fulani, lakini vinahitaji mitaji. Tunamsaidiaje mtu apate mtaji, hasa mtaji fedha? Nina wazo mimi nataka nianze kuuza dagaa. Nitakuwa natoa dagaa Mwanza kule, tena watu wanawapenda. Nauza huku Babati Arusha, lakini wazo ninalo la kuuza dagaa, hela napata wapi za kuleta dagaa?
Mimi kuna kitu kimoja sijui kama kitasaidia, lakini mimi huwa siogopi kukopa. Mimi siogopi kukopa. Kwa mfano, nishajua kabisa sasa hivi wewe Jerick ni swaiba wangu.
Ndio. Yeah. Yeah.
Yaani tushatengeneza ile bond.
Yeah.
Sio umenielewa?
Ndio.
Siku nimekaa, sio umenielewa, nataka kuongeza mtaji wangu wa nguo. Nimeanza na shilingi fulani, nataka kuongeza. Sitaogopa, nitakufuata, nitakaa na wewe chini.
Yeah.
Jerick unanijua. Sio umenielewa?
Ndio.
Unajua ofisi yangu ilipo na nyumbani, if you want
Unapajua, nitakupeleka.
nitakupeleka. Mimi bwana umenijua na haso. Sio umenielewa?
Yes.
Aya, hata kama sijawahi kuanza biashara but you know me.
Yes.
Literally. Nataka kuanza biashara ya dagaa. Nilianza bana 10,000. Mtaji wangu nataka ukue. Nahitaji 20,000 tu, then I'll pay you. Of course I'm done.
Tusiogope kukopa.
Usiogope kukopa kwa sababu for the good reason.
Lakini kama tu tunakopa for the good reason.